Aweze kupeleka hawa watoto.
Jamii zilizotengwa zimehimizwa kusalia na umoja kwa lengo la kufaidika na rasilimali za serikali. Akizungumza haya huko Rumuruti katika kaunti ya Laikipia, waziri wa utalii na wanyamapori Rebecca Miano alisema kuwa serikali ina nia ya kusaidia jamii ambazo hapo awali zilipuuzwa ingawa zilihitaji kusalia na umoja. Wakati huo huo, viongozi walioandamana na Waziri Miano walihimiza makundi ya wale wachache kuhakikisha kuwa wanajiandikisha kupokezwa vitambulisho vya kitaifa, kwani hawawezi kupata huduma za serikali bila kadi hiyo muhimu. Baadhi ya makabila ambayo waliokuwepo wakati wa sherehe ambazo walionyesha kazi zao za sanaa, ngoma na maisha yao ni pamoja na Yaiku, Pokot, kabila la Turkana, Samburu, Masai, Borana na Wakalenjin.
Saizi hakuna mtu ambaye anaitwa Mturkana ama Mkalenjin ama Mpokot. Sisi sote tumekuwa jamii moja siku ya leo. Tumehimiza urafiki, hakuna tena vita, na hiyo ni kitu ya maana sana.
Sisi kama jamii ya Wapokot, wacha niseme kwamba sisi hatuna vitambulisho. Tunashukuru sana Rais kwa ile mpango hii inaendelea saa hii ya vitambulisho.
Haitawezekana kuanzia leo kwamba ile jamii kubwa ambaye viongozi wamechaguliwa ndani tena wapate nomination ya kufinya wale wanaitwa minority.
Umoja wetu ni nguvu, utengano ni nini? Utengano ni udhaifu.
Hao wamama hapa kwetu tumewafinya miaka mingi, hatutaki wachukue kitambulisho, tunawaacha nyumbani. Kuanzia sasa kwenda mbele, kila Mkenya miaka 18, awe mama awe mwanaume, apate kitambulisho.
Rais wetu alitia bidii ili aweze kutambua jamii ambazo zilionekana hazikuwa zinapatiwa kipaumbele hapo mbele. Ndio akaona kila mtu awe ndani, kila mtu ni Mkenya kabisa. Hii Kenya si ya watu wengine, hii Kenya ni yetu sisi wote.
Mtazamaji, kufikia hapo hatuna la ziada. Asante sana kwa kutazama taarifa za mbiu ya KTN na alasiri hii. Tazama taarifa zaidi kwenye KTN leo mwendo wa saa 1 jioni hii. Hadi wakati huo, endelea kuwa nasi. Mimi naitwa Ali Manzu. Kwa heri kwa sasa.